Ni jumla ya watu 174 waliofariki kutokana na mvua za El Nino zilizoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Kati ya waliofariki, watu 133 walikuwa watu wazima huku 41 wakiwa watoto. Idadi ya familia zilizopoteza makazi imepungua hadi 15,208 katika kambi 79. Awali idadi ya familia zilizopoteza makazi yao ilikuwa ni 109,179 katika kambi 170. Kwa mujibu wa kituo cha kamandi ya kitaifa ya kukabiliana na dharura na majanga ya mvua za El Nino. Sekta ya kilimo pia iliathiriwa vibaya na mvua hizo, huku mifugo wapatao 6,706 wakifariki, hasa mbuzi na kondoo. Mimea katika ekari zipatazo 84,568 pia ziliharibiwa na kusababisha uharibifu wa jumla ya shilingi bilioni 16.26. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, juhudi zinaendelea kwa sasa kutoa misaada ya chakula kwa waathiriwa wa mvua hiyo, huku miundombinu iliyoharibiwa ikikarabatiwa. Hatua kubwa imepigwa katika kukarabati barabara ya Gamba Witu katika kaunti ya Tana River na barabara ya Kona Punda Miroro katika kaunti ya Garissa.